Mada ya kwanza tunazungumzia matokeo ya uchaguzi kati ya Tanzania bara na Tanzania visiwani. Je, ukoje na uliendeleaje?
Mzee, uchaguzi wa mwaka huu umeona awamu zote tatu au nne za Tanzania na bara labda saba. Umeonaje mwaka huu? Badiliko tofauti, changamoto, ukitathmini?
Kwa ujumla ulikuwa si mbaya sana, ingawaje vyama vya upinzani safari hii kwa bara vimeonekana kuwa na hamasa kubwa na vijana wameanza kujitokeza kujaribu kupiga kura tofauti na miaka ile ya mwanzo. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto kubwa, na wabunge wa upande wa upinzani wamejitahidi sana. Nadhani bunge litakuwa zuri, na matokeo ya mwisho ya urais, ningependa tu wale walioshindwa basi wakubali.
Wabunge wa vyama vya upinzani kupata viti vingi vya bunge kuliko miaka ya nyuma, mabadiliko haya inaashiria nini kidemokrasia?
Kidemokrasia inaashiria kwamba wananchi wamepata kiasi fulani cha elimu, kwa sababu demokrasia pia ni kuwaelimisha watu. Pia siachi kulishukuru jeshi la polisi, sikutegemea kwamba wangefanya vizuri kama mwaka huu, wamefanya vizuri sana.
Kwa kusema kweli, mimi nashukuru sana vijana safari wamejitokeza kwa wingi na wamepiga kura kwa wingi, lakini tunaona sasa hivi CCM watakuwa wamejifunza
Chama tawala.
chama tawala, kipindi baadaye wengine hawatarudia tena kwa makosa yalipotokea nyuma.
Wengi hawajajitokeza kupiga kura, nafikiri walikuwa wengi hawajajiandikisha, lakini kama kuna mtu aliyejiandikisha lazima ameenda kupiga kura kumchagua rais anayemtaka au mbunge anayemtaka ikiwa ni Mtanzania.
Mzee wangu, kuna wabunge wengi ambao walikuwa wenye nafasi nzito serikalini, wengine mawaziri wamepigwa chini, watu ambao tulitegemea wazoefu wameshakuwa wabunge miaka kama awamu tatu mbili, watu ambao wamekuwa mawaziri serikalini wamepigwa chini na watu ambao hatukutegemea, watu ambao wameingia.
Mawaziri.
Hii inamaanisha nini?
Unajua, jambo la kwanza, demokrasia sasa hivi imepanuka, watu wameshakuwa waelewa. Sasa hivi huwezi ukatokea wewe bwana ukaenda kugombea labda kwenu ulikozaliwa, ulikuwa huonekani, lakini kuna mtu ambaye amemaliza darasa la saba pepe kijijini na uwezo ule anao, sawa, akaenda kugombea pale kijijini kwao. Unaweza kutoka na hela zako huku mjini ukaenda kule kule kwa kosa.
Sasa hapo hapo ni kwa nini wamepigwa chini?
Kikubwa ni utendaji. Kwa mfano ukiangalia migodi ya dhahabu mingi sana imeingiwa mikataba isiyofaa kwanza kwa Tanzania. Unaona bwana, sisi tuna migodi mingi, sio sasa na Botswana. Botswana wanategemea wao ni mgodi na mbuga ya wanyama, lakini leo hii mtu wa miaka 45 alipo mshahara kule. Sisi Tanzania tuna migodi mingapi hapo? Kwa ni utendaji kidogo, vyama vya upinzani vikishaingia bungeni vitaleta hamasa kama bunge lililopita.
Kwa mtazamo wangu mimi naona kijana anavyoingia bungeni pale atachangamsha na atatoa mawazo yake.
Hata lala, hata lala.
Hawezi kulala, hawezi kulala kwa sababu kuna wengine pale wakifika bungeni wazee wazima na heshima zao wanaheshimika, wakija huko wanakuja kuomba kura, lakini wakifika pale maoni yetu hayatoi, wanaenda kulala. Mimi tangia nimehamia huku ni maeneo ya Ubungo, sijawahi kumjua yani wale wanaogombania sijui udiwani sijui nini, sijawahi kuwaona.
Huyo anagombania ubunge wa bunge.
Lakini siku ya mwisho hii nimewaona wamekuja na magari manini, wanatoa sijui vitu vyao vikanga sijui nini, hatujawaona.
Anatokea siku ya kampeni.
Wamekuja mwisho wanakuja kuomba kura, wamemwaga bia pale, watu wamekunywa soda nini, tumekunywa lakini tumewapiga chini.
Na kwa nini wale waliokuwa wamepigwa chini upande wa chama tawala wameingia chama cha upinzani na wameshinda uchaguzi?
Yule bwana alikuwa anakubalika na wananchi.
Walikuwa chama fulani.
Sawa bwana, alikuwa anakubalika na wananchi. Sasa mizengo tu ya watu kwenye kura za maoni na nini kamepita, lakini kuja kwenye neki kule amemwangusha. Wananchi wakasema tunarudisha kadi zote hizi. Sawa? Tunarudisha kadi zote za CCM, mnatuletea mtu ambaye hatufai. Kwa hiyo bwana kina chama pinzani amechukua jimbo.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba watu sasa hivi wanafuata mtu wao.
Wanamfuata mtu ni mtendaji, hawafuati yani hawafuati chama, ni mtu.
Hawa hata wabunge. Tunasema huu moto tunasema utaingia kwenye bunge, vijana wameingia. Unashauri nini au elekezo gani katika ufanyaji kazi, au kwamba damu mpya ndio itakayoleta mabadiliko
Wanasema wana uwezo mkubwa.
Uwezo wa vijana kuingia bungeni kwamba labda utafanya kazi kwamba labda wao wataboresha nchi yetu kuwa na hali nzuri na nini.
kufanya kazi?
Of course inaweza kuwa kweli, lakini inategemea uwezo wa kila mtu pale ndani. Wako wazee wengine wana nguvu, Wana uwezo wa kufikiri, wa kuweza kufanya kazi, na wako vijana wengine bado wana nguvu na wana uwezo, na wengine hawana.
Kuchaguliwa kwa wapinzani wengi, vijana wote wanaweza kupata ajira.
Ndio mategemeo yao, ndio akili yao ilivyolala, lakini si kweli.
Haya ni maoni ndani ya daladala. Sasa twende mtaani tusikie nao wana yapi ya kusema juu ya hili swala.
Uchaguzi uliopita naona umepita vizuri tu.
Yaani ambao walikuwa ngazi ya chini sasa hivi wapo ngazi ya juu.
Ni kwamba uchaguzi watu wamekuwa na mwamko, tuseme vyombo vya habari na tuseme wale watu wanaharakati wamefanya kazi ya ziada kuhamasisha jamii.
Kwa maana sasa hivi kama sasa hivi kabla uchaguzi ndio anaanza, wamachinga wengi sana wamefurahi sana baada ya uchaguzi kuja, kwa ajili hata kama uko umepanga biashara yako kwenye kando ya barabara, huwezi kufokewa na wasite.
Tunahitaji wa viongozi ambao ni wachapakazi, wenye vision, ambao wanaweza kuipeleka nchi katika maendeleo. Hatutaki viongozi wababaishaji, hatutaki viongozi wanaosuasua tu, hatutaki viongozi wanaojionyesha, tunataka wachapakazi.
Mimi kwa nashauri hivi, wananchi tungekuwa na usimamo wa kujitahidi, tungemchagua Slaa tuone atafanya maendeleo gani.
Maoni ya mtaani mmeyapata, sasa mada inaendelea.
Hali inaweza ikabadilika, uchumi unaweza ukakua, kwa sababu tunaelezwa kila wakati na tunaona wakubwa na wadogo jinsi serikali, viongozi wa serikali wanavyoitumbua sera yetu sisi, hela ile pesa tunayoitolea jasho ama tunayolipia kodi. Viongozi wetu ndio wanaotumia hela yetu yote ya Tanzania, lakini sisi wanatusahau kabisa. Kwa hiyo hawa vijana ambao tumewachagua, wabunge hawa, tunategemea waende wakatusemee kama ambavyo wametusemea waliopita hawa.
Wabunge hawa,
Yakatokea mambo ya Richmond, yakatokea mambo ya Meremeta, yakatokea mambo ya nini. Kwa hiyo hawa tunategemea waende wakaitie pressure serikali ili waheshimu hela ya serikali, wasitumie hovyo, ili ikaturudia na sisi. Ndio maana kuna mahospitali hayana dawa. Wenzetu wanakwenda utabia South Africa, wanakwenda Ulaya, unaona. Kwa hiyo hii itatusaidia kidogo, ingawaje unasema kocha, sisi ndio makocha wa wale wabunge.
sawa.
Kama hakusimamia masuala yake vizuri kwenye jimbo, sisi ndio makocha, tutamuondoa yule.